Ole sana kwako wewe unayetangaza plani za maisha yako, maana yake ndugu yangu umeshaenda kufeli tayari. Mambo kama haya tunayaona, mtu umeplani kitu au kufanya kitu fulani, unaanza kuwatangazia watu, mimi nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Kwa sababu ya nini? Unataka upate sifa. Na kila mtu huwa ana ndoto, tushaelewa kitu, ndoto ni kitu ambacho kila mtu ana dream ya kuishi kwenye nyumba ya kifahari. Mimi nataka ninunue gari au ninunue magari, nataka niwe naishi lifestyle kama hii. Sisi wote kipindi tunakuwa tulikuwa tuna plani kama hizo tunaziongelea, lakini ukiangalia miaka inayoyoma hapa mpaka hichi kipindi tunaendelea kupanga maplani tu. Kwa sababu gani? Wakati mwingine tunashare mafanikio yetu na watu, na huko huko watu ambako tunakuwa share mambo yetu, ndo hapo mwanzo wa sisi kufeli unaanza. Kwa sababu watu wengi ambao waliofanikiwa ni watu ambao wameibuka tu. Mtu anaweza akaibuka leo akafanya kitu fulani akafanya kitu kingine na kesho yake akajulikana. Kwa sababu ya nini? Ya mambo makubwa ambayo anayafanya. So na kitu kingine ambacho tunakifanya, ukishapata kidogo mafanikio unaanza kudharau watu, unaanza kuvimba. Ndugu zangu, inabidi tuwe makini na kushare information au kushare maisha yetu, lifestyle zetu na watu ambao labda tunataka watupe sifa. Mimi nafikiri sifa haiwezi kukusaidia wewe kufanya kitu chochote, ila sifa itakufuata kama una mafanikio. Kuna watu watakuongelea tu. Ukishaanza kufanikiwa lazima watu watakuongelea kwa sababu ya kile ambacho umekifanya. Hasa watu wengi wanakuwa midomo wazi kuongea plani zao ambazo wamezipanga, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Hasa huko unamwambia nani ndugu yangu? Kama unataka kununua gari na una pesa, nenda car dealership ununue gari na mtihani uishe. Kama unataka kununua nyumba, wewe ingia mfukoni, ingia kwenye benki, nenda sehemu ambayo inayotakiwa na uza nyumba, uliza bei, kanunue nyumba, ukamilishe yale ambayo umeyapanga. So ukimwambia mtu nadhani atafanya nini? Wewe mwache yeye aje aone kile ambacho umekifanya. Na hivi tunavyofanya mambo kama haya ya kushare kila kitu, tunataka kila kitu watu waone, kila kitu tupeleke social media, Facebook, Instagram na sehemu zingine huko, ili watu wa like, wakwambie wewe ni mkubwa, wewe umeshafanya hivi hivi na hivi. Mimi nadhani hicho kitu ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma tu, kwa sababu mtu akishaanza kukupraise kwa kitu kadogo, kama unanunua gari au unanunua ka nyumba, alafu mtu anakuambia ah, jamaa ana hela sana, utakuwa na ile mentality umefika mwisho sasa, na ukakuja kunani kusahau kama kuna watu ambao wana mafanikio kukuzidi tena mbali. Angalia maisha yetu ya sisi wa Afrika ambao tumekuja hapa Marekani. Mtu ananunua ka nyumba anaanza kuvimba, ndugu yangu. Nyumba, kuna watu wana manyumba, sio nyumba, yani manyumba. Na swala hilo la kushare information na watu ambao sio watu ambao ni sahihi linatufanya sisi tufeli. Tuwe makini na watu ambao tunaoshare nao information, na ikiwezekana tukae kimya kabisa, tufanye matokeo, yani kitu cha kufanya. Nataka ninunue kitu fulani, kanunue, kaweke ndani, mtihani uishe. Nataka ninunue gari, kaende ka dealership kanunue gari, mtihani uishe. Kwa sababu yule yote ambaye ulikuwa unapenda kumtangazia ataona kile ambacho umekifanya, na hata kama hakuona ataambiwa umefanya kitu fulani, kwa sababu kitu kikubwa au kitu ambacho kina tija ndani ya community lazima watu wapate info. Kwa hiyo tulieni, kwa ninyi ambao mmekuja hapa Marekani, fanyeni mambo mnajua haya naweza nikaongea na watu, na sio kila kitu ambacho naweza kaongea na watu, kwa sababu kuna watu huchukulia hicho kitu positively, wengine watachukua negatively. Tunajua sisi wa Afrika na tabia zetu hizi za mawivuwivu. Mimi nakupa tu ushauri kama huo, uwe makini na mtu ambaye unaishare naye information zako. Utafanikiwa ukiplani moyoni na ukifanyia plani zako kazi, kwa sababu ukiangalia sisi tupo nyuma sana na tushakuwa na ndoto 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 ndoto, na siku zinaenda, utakuja kufika miaka 70 hujafanya kitu chochote na hauna chochote ambacho unaweza kaachia watoto au watu wengine wa familia. Oya, angalisho kuangalia mtu ambaye unashare naye info, na ikiwezekana usishare information zako ambazo unajua ni binafsi wewe na familia au na watu ambao ni wa karibu. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii.